Mbali na hayo, tuangazie ukulima wa viazi ambapo sasa kwa miaka mingi katika kaunti ya Samburu imekuwa ngome ya wizi wa mifugo. Kero hili limehujumu usalama na kuhatarisha maisha ya wakazi wa kaunti hiyo ambao pia wanakumbana na tatizo la uhaba wa chakula kwani wao hutegemea nyama, maziwa na damu ya mifugo. Kutokana na hayo, wafugaji katika eneo hili sasa wamebadili mkondo na kukumbatia kilimo cha viazi ili wawe na chakula cha kutosha na kujikimu maisha yao. Tizama.
Hapa ni kwenye kata ya Siambi, eneo la Poraa, kaunti ya Samburu.
Waliweka DAP wakipanda. Wameongezea.
Baadhi ya wakazi waliokuwa wafugaji sasa wamejitosa katika upanzi wa viazi.
Hawa wanagombana sababu ya mambo mingi. Unajua pia inaweka kwekwe kwa wingi.
Eneo la Poraa ni hatari kwani limekuwa ngome ya visa vya wizi wa mifugo kwa miaka mingi. Ufugaji ulikuwa tegemeo la wakazi hawa na pia uraibu wao. Lakini kutokana na wizi wa mifugo walisalia kwenye ufukara na nusura wafe njaa, kwani walitegemea maziwa, nyama na damu kama chakula. Tulizungumza na mmoja wa wakulima aliyepoteza mbuzi na ng'ombe katika shambulizi la wizi, na ili kujinusuru, wafugaji hao waliamua kukumbatia kilimo cha viazi.
Mimi ni mkulima. Kwa kuwa hapo mbeleni nilikuwa na ng'ombe 50, ng'ombe pia mbuzi 100, na ilipoibiwa yote nilipata Bwana Kinyoi ambayo ni ofisa wa agriculture, ndivyo akanionyesha ukulima, na kwa sasa mimi ni mkulima wa viazi.
Wakulima hao sasa wanadai kuwa maisha yao yamebadilika kutokana na ukulima wa viazi.
Sasa ng'ombe yangu ni hii viazi, hakuna kitu kingine. Mimi naangalia hii viazi na watoto yangu yote, sasa na vitu yangu yote ni hii tu.
Ninapoenda kuvuna shamba hii natarajia kupata shilingi 450,000 kwa sasa.
Baadhi ya wakulima wanasema kuwa kilimo hicho kimewapunguzia hofu ya kuvamiwa, kwani wameshuhudia amani tangu walipoasi ufugaji.
Tangu tukianza kilimo, kwa sababu siku hizi tunalala mzuri, hatuna wasiwasi. Tangu tuanze kilimo hatuna wasiwasi kama mbeleni tulikuwa na wasiwasi ya mifugo.
Afisa mkuu wa kilimo eneo la Samburu Magharibi amehimiza serikali ya kaunti hiyo kuchimba visima vya maji ambayo yatatumiwa na wakulima kuyanyunyizia mashamba yao.
Tangu hii viazi ipandwe haijawahi ona mvua. Ilipandwa mwezi wa 12 karibia kwisha, na wanatumia maji tu ya damu yenye ilichimbwa na mkoloni 1950s, na mpaka wa sasa ina hold maji kiasi. Uzuri ya kwamba hiyo maji sio rahisi kukauka haraka, na vile iko juu. Kwa hivyo wakishikanisha pipes maji inajileta na gravity kwa hii shamba, wamenyunyizia hii viazi na imefika mahali imefika, sababu ya bidii ya hii wakulima wenye wamejinasua kwa ukoloni wa ufugaji wa mifugo. Ningeomba kuhimiza County Government of Samburu, kama tunaweza tega rasilimali ya kutosha, tufune maji ya mvua tuweke kwa vindimbwi za kutosha na tuwezeshe kupatia hii vijana boost kama water pumps, manjembe na mbegu certified, waanze hii mambo ya ukulima. Tunaweza badilisha hii kaunti na kwa muda mchache sana.
Ingawa kiangazi kimekithiri, wakulima hao wamewarai wakazi wenzao kupanda viazi kwa kunyunyuzia mashamba yao maji. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.